Majina naitwa Rehema Johnson. Ni mtoto wa kwanza kwenye familia yetu yenye watoto wanne. Nilizaliwa mkoani Mbeya kwenye hospitali ya maarufu inayojulikana kama hospitali ya Meta. Umri wangu ni miaka 22. Ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya, kabila langu ni Mnyakyusa. Leo hii niko na simulizi nzuri nahitaji kukusimulia ndugu yangu, ambayo na imani kupitia simulizi hii inaweza ikakupatia funzo na kukuburudisha pia. Japo lengo langu sio kukuburudisha, kwa maana kwamba ni mkasa unaoniumiza kweli kweli mpaka leo, na nikikumbuka basi huwaga na baki tu naumia sana katika moyo wangu. Ni mkasa ambao uliacha jeraha kubwa sana kwenye moyo wangu, na ndio mkasa ambao mpaka leo umeacha kovu ambalo likiguswa tu kidogo basi huwa kidonda kibichi kabisa na kiona. Huu ni mkasa wa kweli kabisa. Mtunzi anaitwa Amani Hussein Kigoye. Nambari zake ni 0764 317 231, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mkasa huu kila ambapo nakumbuka huaga unanifanya naumia kweli kweli katika moyo wangu na kujikuta nikiwa naogopa sana na kuwaogopa kweli kweli wanaume ama wavulana. Nakumbuka kipindi hicho nikiwa natimiza miaka 20, nikiwa bado msichana mdogo tu, mbichi mwenye tamaa ya maisha. Kipindi hicho ndiyo kwanza nilikuwa najiunga na masomo yangu ya chuo katika chuo cha Mtakatifu Agustino huko Mwanza. Ilikuwa ndiyo mara yangu ya kwanza kabisa kukaa mbali na wazazi wangu, kukaa mbali na familia yangu, kwa sababu maisha yangu yote nilikuwa sijawahi kuwa mbali na hii familia yangu. Kipindi nikiwa nafanya masuala ya usajili pale chuoni jijini Mwanza, nilibahatika kukutana na mvulana mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Rajabu, ama yeye mwenyewe alikuwa anapenda sana kujiita Raja. Alikuwa ni mvulana mtanashati sana na mwenye nidhamu kubwa kweli kweli mbele ya msichana. Hakika alitokea kwa rafiki yangu sana Raja kwa kipindi kile cha usajili pale chuoni. Aliweza kujitoa kwa hali na mali kunisaidia kwenye mambo mbalimbali ya usajili. Na tena ukizingatia kwamba yeye alikuwa yuko mwaka wa pili akisomea shahada ya walimu, basi alikuwa na uzoefu kidogo katika mambo hayo. Raja alinisaidia sana kunielekeza mazingira pale chuo. Alinisaidia pia kunielekeza utaratibu mzima wa maisha, jinsi wanafunzi wanavyokuwa na kuishi pale chuoni. Na kwa sababu chuo chetu kilikuwa kina hosteli, basi ilinibidi nitafute chumba nje ya chuo kwa ajili ya kuishi, chumba ambacho kilikuwa kiko karibu kabisa na pale chuo. Na yote hayo kijana Raja ndio alikuwa ananisaidia kuyafanya. Hakika alikuwa amejitoa juu yangu mpaka muda mwingine nilikuwa natamani hata ningekuwa na uwezo wa kumlipa wema wake, basi naweza kumlipa, lakini nikashindwa kwa sababu sikuwa na uwezo kama huo. Nilifanikiwa kupata kile chumba kweli, lakini kwa miezi mitatu ya awali nilijikuta nikiwa naishi peke yangu kabisa, kwa sababu nilikosa mwenzangu wa kuchangiana naye kodi ili tuweze kuishi wote. Taratibu sasa nikaanza kuyazoea maisha ya chuo na mazingira yale kwa jumla pia, na taratibu sasa nikajikuta nikiwa naweza kupata marafiki ambao hawa nilikuwa nasoma nao katika darasa moja pale chuoni. Nilianza kujenga mazoea na wavulana wengine ambao na wao pia walikuwa nasoma pamoja na mimi kozi moja na darasa moja. Basi maisha yaliendelea na Raja yeye alikuwa anaendelea kuwa karibu na mimi kama kawaida, lakini kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza kwa huyo mvulana, alikuwa hapendi kabisa mimi nimuulize maswali kuhusiana na marafiki zake, kwa maana kwamba mara nyingi nilikuwa namuona akiwa peke yake kabisa. Kitendo hicho sasa cha Raja kuwa peke yake muda mwingi kila wakati kilikuwa kinazidi kuniumiza mimi kichwa. Ni kwa nini Raja alikuwa hana marafiki? Na kila mvulana ambaye nilikuwa namuona pale chuo alikuwa na rafiki yake. Na kingine cha ajabu ni kwamba alikuwa hata hasalimiani na watu, hata wakati wanazungumza na mimi alikuwa hawasalimii kabisa. Hata nichukua mimi na tunaenda kuzungumza naye pembeni, na mara baada ya kumaliza anaondoka zake. Kiukweli alikuwa ananichanganya kweli kweli Raja, licha kwamba alikuwa ni mtu wangu wa karibu kweli kweli. Lakini siku moja aliponichukua na kwenda kukaa naye kando kando ya ziwa Victoria, nilijaribu kumuuliza kuhusiana na hiyo hali. Ni kwa nini upende kuwa na marafiki Raja?
Kwa sababu sioni faida ya kuwa na marafiki kwa sasa hivi. Alinijibu tu vile Raja, na huku alikuwa anatazama tu ziwani kule ambako tulikuwa tunatazama baada ya kukaa pale kando kando. Ina maana kwamba hata mimi faida yangu haioni, maana mimi ndio rafiki yako. Hapana, sina maana hiyo, alijibu vile na huku alikuwa anatazama tu usoni. Lakini sasa ulikuwa unamaanisha kitu gani Raja? Hapa nisikilize Rehema. Wewe ni mgeni kabisa kwenye huu mji, na wewe ni mgeni kabisa kwenye jiji hili pia. Kwa hivyo sio kila kitu ambacho ulikuwa umekizoea huko basi na hapo utakikuta kiko vile vile. Hapana. Unataka kusema kwamba hata masuala ya marafiki huko ni tofauti na kule ambako nimetoka? Nilimuuliza vile na huko nilikuwa namtazama usoni. Namba kwanza tuachane na hayo mambo, alinisihi vile Raja, na huko alikuwa anatazama tu. Hapana bwana, mimi nahitaji kulimaliza hili swala, kwa maana kwamba mimi sipendi kabisa kukuona ukiwa peke yako bila rafiki Raja. Kwani rafiki yangu si wewe hapo Rehema? Ama wewe hautoshi kabisa kuwa rafiki yangu mimi? Hapana, sina maana hiyo Raja, lakini nilikuwa nasema marafiki zako wa kiume kama wavulana wengine wanavyoishi hapa chuoni. Haya sawa basi, usijali, nitakuonyesha marafiki zangu sawa? Kwani umechukia Raja? Hapana, niko sawa, hata usijali kabisa. Raja alikuwa ananijibu vile na huko alikuwa anatabasamu tu. Basi siku hiyo tulizungumza mambo mengi sana, na tulikuwa tunaendelea tu kuelezana maisha ya chuo kwa ujumla mpaka jioni ilipoingia, na Raja akanitaka turejee kule hosteli. Tukarejea hosteli na Raja pia akanisindikiza mpaka nje ya nyumba ambako nilikuwa nimepanga, na kisha akaniaga. Lakini kitu kingine cha ajabu ambacho nilikuwa najiuliza kuhusiana na Raja ni kwamba alikuwa hajawahi kabisa hata siku moja kuniambia twende hosteli kwao nikapaone. Niliachana naye vizuri tu, na kisha nikawa naenda sasa kule ambako nilikuwa nimepanga mimi. Lakini kila niliyekuwa napishana naye alikuwa ananitazama na alikuwa ananishangaa tu na kuniona kama mtu ambaye nilikuwa sio wa kawaida. Sikuwajali sana watu wale, bali niliwasalimia tu na wenyewe wakawa wanaitikia, na huku alikuwa ananitazama wakinisikitikia tu. Kwa kweli kichwani mwangu sikuwa naelewa kabisa na kwa nini walikuwa wanafanya vile, kwa maana mimi nilikuwa najua na kwamba niko sawa kabisa. Sasa iweje watu wawe wananishangaa na kunisikitikia kama vile? Nilifika ndani, nilioga vizuri, kisha nikatoa chipsi zangu ambazo Raja alikuwa ameninunulia. Nilianza kula na mwisho wa siku nikalala kabisa. Nakumbuka sasa siku hiyo nilipolala niliota ndoto moja ambayo kweli kweli ambayo sitokuja kuisahau katika maisha yangu. Ilikuwa ni ndoto ambayo nilijikuta niko katikati ya majabali ambayo kwa kumbukumbu zangu kichwani, jioni ya siku ile nilikuwa pale na Raja. Ulikuwa ni usiku sana na kulikuwa na giza moja la kutisha kiasi kwamba nikaanza kuogopa katika moyo wangu. Na kwa nilikuwa najaribu kuhangaika nisijue kabisa nilifikaje mahali pale. Wakati sasa nahangaika na kujiuliza nimefikaje pale, mara nikahisi kitu kama kikipita nyuma yangu kwa kasi kweli kweli, lakini nilipogeuka nyuma sikuweza kabisa kuona kitu chochote kile. Nilizidi kujawa na hofu kwa maana kwamba ile hali ilikuwa inanishtua kweli kweli na kunifanya nianze kutetemeka. Wakati nikiwa kwenye hali kama ile ya kutetemeka, mara nikahisi kicheko cha mtu kiwa kinatokea kwenye miamba ambayo ilikuwa imezunguka katika eneo hilo. Nilipojaribu kutazama juu ya ile miamba sasa, nikaona kama kivuli cha mtu kinarudi nyuma kwa kasi kweli kweli ili kusudi nisikione. Moyo wangu pale pale ukaripuka na huko nikibaki nikiwa nimetoa macho yangu kama mjusi aliyebanwa na mlango. Nilikuwa nimeshikwa na uoga mkubwa kweli kweli katika moyo wangu, na kisha nikaanza kuhisi hali ya baridi ikinishika kwenye ngozi mpaka vinyororo vikanisimama na kutengeneza vipele vya baridi. Ilikuwa inaashiria kwamba nilikuwa nahofia hali ile. Wakati nikiwa nawaza kile kivuli kilichopotea ghafla, nikaona tena kitu kama moto kikipita mbele yangu kutoka jiwe moja kwenda jiwe jingine, na kisha kilifuata kile kicheko cha mwanzo. Nilitulia na tumbo lilikuwa linaunguruma kwa uoga. Ndipo sasa nikasikia kishindo kikubwa cha ngoma, na pale pale nikaanza kuona moto ulikuwa unatoka ardhini kila upande kuzunguka katika eneo hilo. Mwisho wa siku nikajikuta niko katikati ya ule moto, na pale pale nikaanza kuona nyoka wengi kweli kweli ambao hawa walikuwa naingia kwenye ule moto kunifuata mimi nilipokuwa nimesimama, na huko nilikuwa natetemeka kweli kweli. Nilikuwa nikiwaza kichwani ya kwamba leo hii nakufa bila hata mama yangu kumwaga kweli. Wakati nikiwa nawaza yote, mara wale nyoka walikuja mpaka nilipo mimi, na nyoka mmoja sasa alikuja mbele yangu na kisha alinyanyua kichwa chake mpaka usawa wa kichwa changu, akatulia, na huko alikuwa anachezesha ulimi wake kwa kutoa na kuingiza mdomoni. Niliogopa kweli kweli. Nilipokuwa nataka kupiga kelele, sauti yangu haikutoka kabisa. Ndipo sasa ule nyoka alibadilika taratibu na kuwa mtu, lakini nilipotazama kwa makini nikaja kugundua kwamba alikuwa ni Raja, na tena hadi wale nyoka wengine nao pia walibadilika na kuwa binadamu.
Niliogopa kweli kweli na huko nilikuwa narudi nyuma kwa uoga. Hawa ndio marafiki zangu ambao siku zote ulikuwa unahitaji kuwaona. Na kwa bahati nzuri leo wanashuhudia kabisa harusi yangu. Kwa maana kwamba ni miaka mingi sana nilikuwa nakuja duniani kutafuta mke bila mafanikio. Na hatimaye leo hii wewe pekee ndio uliyefanikiwa kula chakula ambacho nilipewa na mama yangu, ya kwamba atakayefanikiwa kula chakula hicho ndio atakuwa mke wangu mimi. Raji alizungumza pale na huku alikuwa ananifuata wakati narudi nyuma. Unasemaje wewe? Nilimuuliza vile kwa mshangao kweli kweli mpaka nikajikuta nilikuwa nafika kwenye moto. Ikanibidi sasa nisimame na kisha nitulie tu. Ndoa tayari imeshapita kwa kula kile chakula, sasa hivi tunaenda wote kwetu. Alizungumza vile Raja na kisha akanishika na kujikuta nilikuwa napitiwa na usingizi mzito kweli kweli. Nilikuja kushtuka nikiwa sijui kabisa ni wapi ambapo nilikuwa, lakini sura ya pekee ambayo nilikuwa nimeikumbuka ilikuwa ni sura ya mama yangu mzazi. Alinikumbatia na huku alikuwa analia tu kwa furaha, maana hakutegemea kabisa kama ningeweza kurudi tena nikiwa hai. Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea mama? Nilimuuliza pale na huku nilikuwa najitazama zile nguo ambazo nilikuwa nimevalishwa muda ule. Mwanangu Rehema, ulichukuliwa kichawi na majini takriban miaka 2 sasa imepita. Na ndio mganga huyu sasa amefanikiwa kukurudisha ukiwa hai tayari. Mama alizungumza vile na huku alikuwa ananitazama tu usoni asiamini kabisa kama nilikuwa ni mimi kweli. Nilimtazama yule mganga na kisha nikajitazama na mimi nikajikuta nikiwa nimevishwa majani sambamba na kaniki ambayo hii ilikuwa imenifunika kifua changu pekee. Uliolewa na nyoka ambaye alikuchukua kando kando ya ziwa, na alikuwa sio mvulana kama ambavyo ulikuwa unamuona siku zote. Na hata wanafunzi wenzako pia walikuwa wakisema kwamba walikuwa wanakushangaa kweli kweli kukuona muda mwingi ukiwa unazungumza peke yako tu pale chuoni. Na hata muda mwingine pia ulikuwa unatembea na kukaa na huku ukiwa unazungumza peke yako kana kwamba kuna mtu ulikuwa unazungumza naye. Mganga alizungumza vile. Sasa pale kichwani mwangu nikaanza kukumbuka wale wanafunzi wenzangu ambao walikuwa wananishangaa kwa sababu hiyo. Na kumbe Raja alikuwa sio mtu wa kawaida kabisa. Na mimi nilikuwa namuona vizuri tu, lakini wenzangu walikuwa hawamuone kabisa. Na ndio maana alikuwa hata asalimi pindi alipokuwa ananikuta nimekaa na watu. Na ndio maana hata alikuwa hana rafiki Raja. Hapo ndipo sasa nikaja kujua ni kwa nini alikuwa yuko vile. Na huo ndio mkasa wangu mimi Rehema. Ulinikuta na mpaka leo hii niko nyumbani, hata ndoto zangu za kuendelea kusoma chuo zilikatika. Ndugu zangu, tusipende kuzoeana zoeana tu na watu ghafla bila kujua background zao. Asante sana kwa kunisikiliza. Niwatakie maisha mema, lakini karibuni sana kwetu Mbeya. Mimi naitwa Felix, mwandishi anaitwa Amani Kigoi. Hapa ni Simulizi Mix, maisha na mapenzi.